Asante sana kwa kutumia muda wako kuicheki Mimmz TV right now. Kazi yetu sisi ni kukupa update pamoja na matukio ambayo yanakuwa yame happen in town. Usisite kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pamoja na videos ambazo tunakuwa tumeziupload. Oh yeah. Kumekuwa na hali ya kutokuwa na maelewano mazuri baina ya rapper Fid Q pamoja na mmoja wa mameneja wa WCB, namzungumzia Babu Tale. Baada ya klipu hiyo ya Fid Q kusambaa iwa Tigo Fiesta ambayo ilitafsiriwa kama ni diss kwa Wasafi Festival. Babu Tale naye aliposti clip yake akiwa na Kubwa Fela, ambayo ndani ya clip hiyo yalisikika maneno ambayo yalionyesha wazi kama ni vijembe na kejeli inayoelekea kwa rapper Fid Q. Moja kati ya caption aliandika, msanii sio tu unawatisha wenzako kwa kizungu kingi, mwisho hata paso hauna. Hii inafanya watu wadharau aina ya muziki unaofanya. Hii ilionekana kama ni diss kwa Fid Q, lakini hajabahatika kumiliki hata ndinga. Hivyo basi watu wanakuwa wanadharau aina ya muziki anaofanya. Baada ya maneno ya diss pamoja na vijembe ambavyo alikuwa anavitoa Babu Tale vilivyokuwa vikionyesha waziwazi kwamba vinamlenga the real Fid Q, Fid Q hakukaa kimya, naye akaposti kwenye Instagram yake kwa kuandika, Babu Tale part 1. Nimeonelea si vibaya nikifungua hiki kigazeti changu na sentensi hii. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vya kuwatosha wachakarikaji wote wenye kuistahiki. Na kwa kuwa Allah ndiyo mtoa riziki, mimi kama mimi sina hayo mamlaka au hata hiyo roho mbaya ya kutamani wachakarikaji wenzangu mkwame katika harakati zenu. Ninasema hivi ni kwa sababu siku zote huwa siamini kama nitapungukiwa kitu nyinyi mkifanikiwa. Na siamini hivyo kwa sababu ninajiamini. Mimi ni mchakarikaji na kipande changu cha keki bado kipo mezani kinaningojea. Cha muhimu ni pumzi na dua tu. Ni ukweli tupo kwenye tasnia moja na kila mmoja wetu anajaribu kufanya lile alionalo sahihi ili kusogea mbele. Na iko wazi, mmeshafanya na mnaendelea kufanya mengi makubwa. Nami bila kusita siku zote nimekuwa ni mtu wa kuwapongeza, iwe kwa njia ya mtandao au tukutanapo ana kwa ana. Mie hufanya vile kiroho safi pasipo chembe yoyote ya unafiki. Nimesema hayo hapo juu ili tu uweze au muweze kupata picha halisi ya kilichopo moyoni mwangu, na pia kuwakumbusha ya kwamba mimi pia ninao uhuru wa kufanya shughuli zangu za sanaa, na yeyote ambaye nimeridhika naye kimaslahi pasipo kujali kama jicho la pembeni yangu linaona faida iliyopo au la. Sioni ni busara kwa nyie kuja na kujaribu kunipangia yupi nifanye naye au yupi nisifanye naye ili kuwaridhisha machoni au mioyoni mwenu. Na kama mnaamini ni haki yenu ya msingi mimi kuyafuata hayo matakwa yenu, basi naomba nikujuzeni ndugu zangu, mtakuwa mmeonyesha ubinafsi wa hali ya juu kwenye hilo. Pia kumbukeni, mimi pia nishawahi kuwa na matatizo na mjengo, lakini nilijikuta ninapambana peke yangu hadi utulivu uliporejea pasipo msaada wa mtu yeyote. Na sikupambana peke yangu kwa sababu hamkuwa na taarifa. Taarifa mlikuwa nazo, lakini ninafikiri mlikuwa mmetingwa na shughuli zenu za ujenzi wa taifa kiasi kwamba hamkuona kama kuniongezea nguvu ingesaidia lile zoezi kuisha haraka. Amini msiamini, sijawahi kumweka mtu yoyote kinyongo kwenye hilo, na hiyo kitu ilinifunza sana juu ya suala zima la kujipambania mie mwenyewe kwenye situation yoyote ile na kuto kupigana vita nisiyoijua au isiyonihusu. Akamaliza hivyo. Babu Tale part 2. Yote na yote, kiukweli yale maneno ya kwenye promo ya moja kubwa sikutegemea kama yangekuwa na uzito huu uliopelekea ndugu yangu chafukwe kiasi cha kunifungulia bomba la matusi humu Insta. Kwanza sikumbuki hata kama niliyetamka kwa nia ya kuleta msigishano huu, lakini kama kweli nimewakwaza, naomba mnisamehe kibinadamu kwa hilo. Naomba tumwache shetani apite, na mwisho naomba nimalize kwa kusema burudani sio vita. Hivyo ninawatakia kila laheri, mafanikio ya hali ya juu katika mapinduzi ya burudani huko Mtwara. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vinavyotosha kumfikia kila anayestahiki kwa kudra zake muweza wa vyote. Maulidi njema. Akamalizia hivyo. Yes, ikumbuke kwamba mara ya mwisho Fid Q alifanya kazi na wasanii ambao wako chini ya meneja Babu Tale.
Hapa namzungumzia Diamond pamoja na Rayvanny ambao wote kwa pamoja walisikika kwenye Fresh Remix. What next? Nini kitaendelea baada ya hapa? Keep watching Mimmz TV, endelea kuangalia lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo chini ya subscribe na kisha bonyeza kengele itakayokuwa imekuja ili uwe mtu wa kwanza kutazama video ambazo tunakuwa Romantic Boy. Mpaka mida mingine, mimi nasema kaa mguu sawa.